Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Naomba radhi kwa kuchelewa, jambo lilokuwa nje ya uwezo wetu, kwa hiyo naamini tutasameheana. Mwaita kuzungumzia vitu vichache sana kuelekea mchezo wetu wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya klabu yetu ya Simba na AS Vita ya Congo DRC. Kwanza, kabla ya kuzungumzia hilo, niwaarifu tu kwamba timu yetu itaondoka leo kuja Dar es Salaam, lakini italala Dubai kwa ndege shirika la ndege la Emirates, na Mungu akitujalia kesho timu itakuwa imewasili majira ya mchana saa 8 hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja itaelekea kambini kujiandaa na mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi. Mechi yetu itakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku tarehe 16 mwezi huu wa tatu katika uwanja mkuu wa taifa hapa jijini Dar es Salaam. CAF wamepanga mechi za mwisho za hatua hizi za makundi katika groups hizi tofauti tofauti zichezwe katika muda mmoja, kuepuka namna yoyote ile ya kufix matokeo. Kwa hiyo mechi yetu itaanza saa 1 kama itakavyochezwa mechi baina ya Nadi Al Ahly na FC Saoura. Sisi tunaamini inawezekana kupata matokeo. Tuliweza kufanya hivyo katika mechi ambazo hakuna aliyetarajia kwamba tutashinda, lakini tulishinda. Tunajua ni ngumu sana, sio mechi rahisi. AS Vita ni timu nzuri, tunajua ugumu wao, ni club bora, lakini Simba always huwa inakuja na matokeo chanya katika mechi ambazo watu wana matarajio nayo. Tunaingia katika mchezo huo na kauli mbiu inayosema do or die, na hatuiweke katika lugha ya Kiswahili, tunaiacha hivyo hivyo, do or die. Kiswahili fasaha nasema kufa au kupona, sio kufa na kupona, kufa au kupona. Sababu sema kufa na kupona, unakufa baadaye unapona. Ni do or die. Kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira mwenye uzalendo na nchi yake aamini kwamba hiyo mechi ni do or die. Wachezaji immediately baada ya mchezo ule ikawa wameshaingia kwenye ubongo wao kwamba unakwenda kucheza mechi ya do or die. Hakuna matokeo mengine yoyote yatakayotufanya tufuzu kwa robo finali zaidi ya ushindi. Hakuna. Draw ya aina yoyote ile haiwezi kutusaidia. Mara ya mwisho tulitumia kauli mbiu ya do or die kwenye mchezo dhidi ya Nkana Red Devils na ili click. Tulienda na do or die ikafanikiwa, tukapata matokeo last minute goal kutoka kwa Clatous Chama. Nini nguvu yetu? Pamoja na uzuri wa kikosi chetu na benchi la ufundi na maandalizi tunayoyafanya kuelekea mchezo wa Jumamosi, nguvu yetu kuu Simba ni washabiki wetu.
Hakuna namna yoyote ya Simba kushinda Dar es Salaam ambapo tunatamba na uwanja ule kama hatuna nguvu ya mashabiki. Ikitokea bahati mbaya CAF wakatuambia jamani, Simba hamchezi bila mashabiki, kama adhabu ambazo wamepewa clubs nyingine ya Afrika, tumekwisha. Yani uone kwamba Simba support yao, matarajio yao, nguvu yao inatokana na washabiki. Tuna aina ya washabiki tofauti sana katika nchi yetu hii na Afrika Mashariki. Sisi tuna washabiki very special. Washabiki ambao wanajitoa, washabiki ambao wanajitolea, washabiki ambao ni kama wanapagawa hivi inapocheza Simba yao. Hawa ndio nguvu yetu. Wachezaji wanaotarajia hawa, sisi viongozi tunawatarajia hawa washabiki. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu mechi ipo siku ya Jumamosi, tunatarajia 60,000, watu 60,000 wajaze uwanja. So far kwenye Champions League plus CAF Confederation Cup, Simba ndio klabu ambayo imejaza kiwanja chake kuliko klabu yoyote Afrika mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Si Esperance, si Congo, nani, si TP Mazembe, si National Ahly, si Gor Mahia, si Nkana, hakuna. Afrika nzima nazungumzia, kila mechi ya Simba Dar es Salaam watu 60,000. Hakuna klabu yoyote Afrika nzima, mechi mnaziona kila siku. We are only club ambayo 60,000 wanakuwa wako pale wanashangilia klabu yao. Tunajivunia hilo na tunaamini watafanya hivyo Jumamosi. Watafanya hivyo. Tumeweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu, na tumeitangaza mapema siku 5-6 kabla ya mechi, kumfanya kila mtu aweze kuja uwanjani. Na safari hii hatutaki mtu uje tu uwanjani. Kama nilivyosema, nguvu yetu ni mashabiki. Tunataka uje, kama huna jezi tumia scarf, kitambaa, bendera. Tunataka reds and white ndani ya uwanja wa Taifa Jumamosi. Sisi hatuna mbinu za kumulikana matochi wala kufanya nini. Si mbinu zetu ni kuhanikiza, kushangilia. Na wiki hii nadhani by Jumatano nitakutana na vikundi vyote vya hamasa hapa kuweka mikakati ya pamoja namna ya kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa pale uwanjani. Afisa habari wa Simba kazi yake sio kusoma press release. Afisa habari wa Simba kazi yake pamoja na kutoa taarifa ni kuhamasisha klabu ya Simba ijaze mashabiki uwanjani na kutengeneza mashabiki wapya. Ndiyo kazi ambayo tumejipa sisi idara yetu. Hatukai kazi yetu kusoma taarifa tu, hapana. Simba ni klabu kubwa sana, ni klabu ya watu hii. Kwa hiyo tunawaomba tujaze uwanja, tuhanikize, tushangilie. Mzunguko kule pamoja na Orange tumeweka shilingi 3,000. Kiingilio rafiki kabisa. VIP B 10,000, 10,000 T shillings. VIP A 20,000. Lakini tutakuwa na zile platinums tickets kama ilivyokuwa mechi na Soura, zile ambazo ukikata unachukuliwa kutoka Serena na luxury bus, mbele kunakuwa na escort ya polisi, unapata soft drinks pale uwanjani na unarudishwa mpaka Serena, plus jezi, si ndio Belinda? Na jezi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na tickets za aina nne. Kwa sisi mkululu 3,000. Kwa nyie mabwana wakubwa zipo za 10,000 na 20,000. Lakini zipo wale wakubwa zetu kabisa za laki laki. Na tutatoa kuanzia leo, manake Hakuna habari nyingine. Mimi ninao uwezo wa kubadilisha mazungumzo ya nchi nikaleta huku. Nahamisha mazungumzo watu wote tuelekee Jumamosi. Hakuna story nyingine yoyote, hakuna. Labda afe mtu mkubwa. Nchi nzima tunaelekea huku. Taifa, wiki hii yote hakuna story nyingine yoyote. Story ni moja tu. Nchi lazima ihame. Ili unajua, lazima uihype mechi mpaka kila Mtanzania aone kuna kitu kinafanyika weekend. Ndio tunachotaka tuipeleke hii mechi. Ukishafanya hivyo hawatoki wale. Taifa hatoki mtu. Hatuwezi kufanya mechi nyepesi. Hii ni finali yetu. Sisi wote mnafahamu. Target ilikuwa ni kucheza group stage. Lakini tumeifikia ile target. Tunaona zipo chances za kwenda quarter final. Lazima tutumie nguvu zote, tutumie maarifa yote. Narudia, Vita ni timu nzuri. Nimeangalia juzi mechi zote mbili, wazuri sana. Wanacheza vizuri, second half wanacheza vizuri sana. Na walitufunga goli 5, tunajua hilo. Lakini hata Al Ahly walitufunga goli 5, tukaja tukawabidua hapa. Pale kwa Mzee Mkapa pale kwenye Champions League kutoka lazima uje na mizinga tu na vifaru. Lakini ili tushinde mechi hiyo, narudia, ni fans 60,000 wahanikize. Lazima tuimbe, lazima tucheze, lazima tushangilie, lazima tuwazomee wa Kongo. Tukifanya hivyo, mzee, ile wale Soura walikuja hapa, wanaona ile watu 60,000 wanaanza kupiga selfie na washabiki. Hawajai kuona, hawajai kucheza pale watu 60,000. Wakala tatu hapo. Ahli umestuka. CAF, mimi naamini mwaka huu hata kama tutapata matokeo mabaya vyovyote itakavyokuwa, tuzo ya washabiki bora wa Afrika itakuja Simba Sports Club, no doubt. Wanatoaga tuzo wale kwa kila mwaka. Washabiki watakaopata tuzo hii hakuna doubt ni Simba. Ndio tunajaza. CAF wanataka viwanja vijae, FIFA wanataka viwanja vijae. Sisi Simba tunaongoza. Ndio maana nasema Simba ni club lidude likubwa hivi. Watu hawanielewi, ni dude fulani kubwa hivi. Halina hata, yani huwezi kulizungumza. Najaza mechi watu 60,000 sio mchezo brother. Alafu unaona unasema bwana mnajua sijui kwa sababu viingilio. Shekhe, sisi hatuchangishi watu bakuli, hatutembezi. Sisi tunachochangisha ni watu waje kuishangilia timu yao. Mchango tunaotaka kutoka kwa fans wetu na wanachama wetu ni kuja kushangilia timu yao. Tuna a lot of cost tunaingia kwa ajili ya maandalizi. Nikwambie kwa mechi tumecheza za away kwenye Champions League kuanzia na Mbabane, Nkana, nani tukaanza nao, Soura, Ahli na hii ya kesho kutwa, almost 600 million imetumika over T shillings. Yes. Man, hiyo ni ticket za kusafirisha timu. Kwa mechi moja hatuwezi kupungua chini ya milioni 120 mpaka 130. Haya, hajawahi kupita mahali tuseme jamani tuchangieni, hapana. Hajawahi kupita mahali tuna bakuli, hapana. Sisi tunataka mchango wa mshabiki wetu aende pale uwanjani akalipie shilingi 3,000 kumuona Kagere akiweka kamba pale. Tunaweza kuja kuchangisha huko mambo makubwa ya uwanja na nini, lakini sio haya mambo kuendesha timu. Hatuwezi kuendesha timu kwa bakuli. Hata tulipokuwa tuna waya mkali, Simba haijawahi kuendesha kutembeza bakuli, haijawahi ever. Mimi nimekaa kipindi fulani Simba hapa hatuna mkataba na kampuni, hatuna udhamini, hatuna chochote, lakini hajapita mahali jamani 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 jamani. No, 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 hapana. Hii club kubwa sana bwana. Club kubwa sana hii, sio club ya mchezo mchezo. Huwezi club kubwa kama hiyo ukaanza kuchangisha shilingi 10, shilingi 20, hivyo vilabu vya mtaani hivyo. Ndo nani Nyamkela United, Pagupagu Rangers ndo anakaa na mtaani pale, ukipita unakuwekea. Si club ya mfano, the best club in the country, unawezaje kufanya michango ya shilingi mbili mbili? Kwani waombe washabiki, sisi mchango wenu tunaotaka ni kuja kushangilia timu yenu kwa kulipa kiingilio.
Cha shilingi 3,000, 10,000, 20,000 na 100,000 Platinums. Na tutakuwa na follow up story kutoka leo. Mimi mnanijua tena wiki hii ya Kidilemwali Kivika na kuwa anachukua na nini avaa begani. Watu 60,000 pale ndio tutashinda. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Hatuwafungi wale Soura nani Vita. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Sio elfu. Na safari hii hatutaki mchezo, tunaanza kufungia huko bora la kusini huko. Tunapiga hivi, tunazunguka hivi. Sisi tunajaza uwanja tu. Tumecheza juzi mechi ya away hapa na Yanga, wao ndio wako nyumbani. Tumejaza sisi. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwachangia. Hapa mimi sijapiga promo yoyote mechi ile, nimekaa kimya tu. Sasa ningepiga promo, wao wangekuwa pa kukaa, kwa sababu sisi wenyewe Simba hatutoshi uwanjani. Tunaangalia namna ya kuongea na serikali kwa mwakani wapanue majukwaa, kwa sababu hatutoshi. Tuko wengi, yes, hatutoshi. Tunaona tutaongea na Mheshimiwa Rais, tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi. Kila mahali tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana nyinyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, si najaza uwanja na nini. Kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa tu. Nyinyi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema nitaishia kusema tu. Nyinyi ndio mnaichukua mnaipeleka kwenye public. Kwa hiyo kwangu mimi nyinyi watu special sana na mnafanya kazi kubwa. Mnatusaidia sana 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 sana. Yako mapungufu yetu madogo madogo tunasameheana, tunamezeana, lakini kimsingi kazi kubwa mnafanya vyombo vya habari vyote bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo naomba muendelee kutuunga mkono kwa ajili ya interest ya nchi na interest ya mchezo murua wa kandanda. Thanks a lot. Asante. Any question?
Nilikuwa nataka kufahamu maana ya hilo jina ambalo umeitumia kwa watazamaji au mashabiki wa bei ya chini zaidi ya shilingi 5,000. Umelitaja jina hapo, nilikuwa nataka kufahamu maana yake.
Sisi Mkululu. Mkululu ni watu wa kawaida ambao yani hatuna hata mizengwe. Sisi wala hatuna mizengwe, ndio tunajiita sisi. Yaani sisi watu wa Mkululu ni watu ambao yani hatuna tabu. Mkululu Kizaramo hicho kikwetu. Haya, naam.
Haji Manara, mimi nilikuwa na ushauri, kumekuwa na wale naamini wale bodyguard wa Simba wamekuwa wanashindwa kuwa na uelewa kwa waandishi wa habari. Wewe utakuwa unatambua sana mchango wa waandishi wa habari katika klabu yetu ya Simba, lakini wale mabodyguard wao wanashindwa kutambua mchango wa Simba. Wamekuwa wakituzuia sana, na wakati mwingine wanatumia nguvu sana kutuzuia wakati wanataka tufanye kazi zetu. Tunaomba wapelekee taarifa kwamba sisi tunawalalamikia na vitendo vyao si hatufurahishwi navyo.
Sawa, kabla sijajibu hilo swali ningeomba nitaje namba ambayo kwa wale watakaohitaji tiketi za Platinums watapiga na kupata maelekezo. Anaitwa Belinda. 34 66 87 0745, 34 66 87. Wale bloggers wale wenye nani ni rahisi tusaidie, msaidie. Tusaidie ile Platinums. Unajua kuna watu wana familia, kuna watu wale corporate, kuna watu tofauti na sisi Mkululu anataka aenda mpirani awe very comfort, aende pale asihangaishwe magetini. Kwa hiyo ndio maana tumeweka tuna create hizo scenarios tofauti tofauti ili kufanya mpira uwe unahudhuriwa na watu wote. Naam.
Haji, umekuwa ukipenda sana Simba kutoka damuni, lakini tumemuona kwenye mtandao wa kijamii mtoto mdogo yule akitoka machozi kwa ajili ya Simba. Neno gani ambalo unawaambia watoto ambao wanaishi lakini wana mapenzi na klabu ya Simba kwenye maisha yao baadaye?
Kwanza yule mtoto Rakim nilivyoiona ile post yake nilituma nikataka namba ya mzazi wake. Bahati nzuri watu wakanifuata DM, watu wengi wakanipa namba ya dada yetu anaitwa Latifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana.
Jana tuliongea na wenzetu ndani ya klabu, wakapendekeza kwamba tumwalike yeye na mama yake. Kwa hiyo atakuja kwenye mchezo dhidi ya Mungu akijalia, dhidi ya Vita, yeye na mzazi wake, na tutaingia hizo kosti za kuwasafirisha kutoka Tanga na kuwapeleka mpirani na kuhakikisha malazi yao. Lakini yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Mtoto mdogo anayesoma nursery school analia vile, anasoma dua nzito vile, yani kwanza ni baraka. Sisi kwetu ni baraka kubwa, na tutahakikisha yule akija anaonana na wachezaji wote, anapiga nao picha, anampenda sana Kagere, tuhakikisha Kagere anapiga naye picha, tuhakikisha Bwana Mohamed Dewji anapiga naye picha. Yani tuhakikisha, unajua hawa watu wengi hawajui. Mimi katika kitu ambacho kusema ukweli najivunia binafsi kama Haji ni kutafuta fans wapya. Mimi najua rafiki zangu wengi hawa wasanii wengine hata mpira walikuwa hawataki wala hawajui. Lakini unawaconvince bana, huku Simba, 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 unawapa tiketi njoo mpirani, anajikuta anapenda. Rafiki yangu mmoja yule Babu Tale. Babu Tale mnamjua. Babu Tale alikuwa mimi sijawahi kuja mpirani toka nizaliwe. Wala nilikuwa sina interest yote ya mpira. Siku hizi siku ya mechi yeye asubuhi saa 1 akishapiga simu, tiketi tapata wapi? Kila mechi anataka jezi mpya. Hawa ndio tulikuwa target. Sikuwa nahangaika na, huwezi kuhangaika na mshabiki wa Yanga umlete Simba. Hangaika na hao wapya ambao hawana timu hao. Hawa wako over 20%. Hawakuwa hawana timu yote, wala wengine apendi mpira, wengine anapenda mpira lakini wa nje. Nikasema hawa lazima tuhangaike nao na tumewapata kweli. Diamond alikuwa hapendi mpira, hapendi kabisa mpira. Ambaye mimi she mpira na mimi vitu tofauti. Lakini umenivuta mpaka Simba iko inacheza nauza matokeo. Juzi tumefungwa nauza, ba vipi huko? Hai, imekuwaje? You see hawa wako wengi. Ukimvuta huyu msanii mkubwa ana kundi la mashabiki wake ambao nao walikuwa wapendi mpira wanakuja naye. Hawa ndio target. Na kesho kutwa nakuja na wasanii wote, nakuja nao kwenye basi kubwa, wote wakubwa nakuja nao, wasanii wote wana muziki, wa bongo movie. Hawa watu hawajui mimi nafanya, wanaona kama bwege. Kumbe hawa mimi nawahitaji kwa sababu hawa wana fans wao, wana followers wao. Hawa nikiwapata naongeza ukubwa wa klabu na ukubwa wa mashabiki. Sasa unakaa tu unajifungia ndani tin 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 tin. Shekhe, usemaji huo hakuna. Asanteni kwa elini. Mimi sizungumza, umesema.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.